Unashindwa kuwaza, mawazo yako mbona yanaganda mdogo wangu? Eh? Unashindwa kuwaza dada akiuza ile nyumba atanipeleka mimi sehemu fulani, anaweza kunipeleka hata huko chuo nikasome. Tunakutafutia maisha yako mdogo wangu, una shida gani?
Kama kusoma mngeshanipeleka zamani. Nimekaa nyumbani na miaka mingapi?
Una miaka mingapi?
Mtegemee nyumba ile ya baba?
Kwa
Hapa haiuzwi. Kama kusoma nisiende, kama nyumbani nikae.
haya, sawa. Ongera, umekuwa dada. Umekuwa.
Ndo nishasema na sirudii.
Umekuwa.
Na wewe niangalie hivyo hivyo. Na wewe ndo kaka wa hii familia unayetakiwa usimame kwenye msimamo wako, lakini wewe unaenda tofauti na msimamo wako. Ina maana wewe ukikaa ukawaza ukatafuta mali zako unapungukiwa nini? Kuna kitu unapungukiwa mpaka uwaze mali za baba? Hapa ndo nishasema na nishamaliza, mali ile haiuzwi. Nishaongea. Endelea kuniangalia hivyo hivyo.
Hapa saizi ila kule shamba sijaenda kitambo. Ngoja niende kwanza shamba kwanza. Kwa muda wenyewe huu. Niende shamba mara moja kwanza nikacheki mazingira, maana wafanyakazi wa siku hizi hawaeleweki kabisa. Alafu baadaye ndo nitaenda kule kwa ule mzee kwanza, maana mambo yashakuwa mengi.
Mimi sio kwamba nakuangalia, yani natafakari, yani jinsi maneno yako unavyoongea. Mimi mtoto wa kiume siwezi nikakurupuka kwa maneno au siwezi kukurupuka kwa yani kwamba nimewaza tu na kuwazua kwamba bwana nyumba ile tuuze, nyumba ile tuuze, hakuna. Mimi nimewaza maisha ya mbele yanakuwaje. Sisi tumeelewana kwenye hili.
Maisha ya mbele anayejua ni Mungu tu. Kwa hiyo wewe utajua wewe.
Sasa kwa sasa
Fight huko, pambana upate cha kwako, lakini sio mali ya baba.
sawa kwenye hili
Na ndio nimemaliza na ndio nishazungumza, nyumba haiuzwi. Nimemaliza.
kuona yuko unaenda wapi? Eh?
Anaonyesha kiasi kwamba yeye anatumudu na katupanda kichwani na anatupelekesha anapotaka yeye. Sasa ndugu yangu huyu tuachane naye, tutajua cha kumfanya.
Ila yote kwa yote mimi ninachowaza, kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume. Yaani mimi ninavyokupendea wewe dada kwamba tupo pamoja, tofauti na yule. Sisi tutakavyolipanga na tutakavyoliweka jambo letu liwe hili liwe moja.
Moja.
Ila kama tukimfuata sana yule, maisha yetu na sisi yatakuwa mabovu.
Sahihi.
Kwa hiyo sisi ndio tuamue, kwa hiyo tunafanya nini na tutalijenga lipi. Yeye atapata tu maneno tu kwa watu, kwa nani, akilinga, akinini, atajua yeye mwenyewe. Sasa cha kufanya mimi ninachokiona kabisa cha kufanyia kazi, ile nyumba tutaiuza. Ila sasa kuiuza kwake huyu Naila anatakiwa afanyiwe kitu kibaya sana.
Sahihi, mdogo wangu na mipango mizuri. Huyu maliza kazi asituchanganye.
Yaani bila hivyo hatuwezi tukafanikiwa kwenye jambo letu.
Mwenyewe nataka nilete zangu mfanya kazi ndani nisaidiege kazi. Sasa nategemea hela hiyo hiyo. Nikishauza hiyo nyumba. Hapo yeye analetea zeshen sasa hivi.
Jambo jepesi tu.
Analetea zeshen.
Jambo jepesi.
Wewe acha. Huyu mtoto mdogo sana hawezi kunichanganya.
Sawa, kwa hiyo hapa ni muda wetu tu kupangilia vizuri, mambo mengine yaende. Kwa hiyo mimi nakusikilizia wewe muda wako utakao, kwa sababu mimi kijana nipo zangu mtaani, mimi mishemishe tu muda wote mimi niko free. Kwa hiyo wewe tu hapa nakusikiliza kama muda gani tukutane, ili mradi tufanye jambo letu hili.
Basi muda mimi nitakupigia.
Simu yako si inachaji lakini.
Simu yangu inachaji licha na nini na zima zima. Kwa sababu ndio yale yale tuliongea.
Ndio maana tunasema tuuze nyumba haraka haraka ndugu yangu, uvute hata mbala. Sasa hizi mbona dunia ishakuwa kiganjani.
Za mikopo zipo kibao lakini
Mimi sitaki ukope ndugu yangu, tutapata matatizo. Wewe hapa cha msingi ukishapata hela yako unaenda kuchukua dukani kesh. Alafu sasa nikwambie kitu. Kuna mwanamke nimemuona hapo pembeni. Ukishapata hela utamuoa. Wewe unaonaje?
Mimi ndio mipango. Ndio maana mimi na wewe yani damu damu kabisa dada yangu.
Mwanamke yule nitakuletea kwanza piskali, anakufaa kabisa.
Kweli? Kweli?
Kipindi kodo.
Mimi asije kaniona hivyo akasema bwana nini?
Ndugu yangu, si ndoto zako saizi karibia unafanikiwa, unakuwa tajiri siku zo nyingi.
Haya basi sawa. Baadaye basi utanicheki.
Poa, mimi mwenyewe ngoja. Poa poa.
Mimi nitajitahidi simu yangu kuishikilia mkononi kwa sababu inazima zima sana.
Sawa sawa. Sawa. Mimi mwenyewe hapa ngoja nifanye fanye viusafi usafi. Maana nikaa huku nimejibweteka. Unajua saizi simu za mkopo zinatuchosha.
Haya basi sawa, mimi nipo kwenye mishemishe.
Sawa sawa.
Haya.
Sasa bwana mjomba, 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 mbona lala sana mjomba, hata kwenye viti? Nakuomba kitu kimoja. Hapo bondeni shambani hapo kuna kazi kidogo ya kufanya, kuna magogo mawili natakiwa tukayakatekate tuje nayo hapa nyumbani ili shangazi yako apate kuni za kupikia.
Ah. Haina noma jomba. Sasa unajua tena jua lenyewe tayari ishafika lotosi hapa. Mimi nitaenda dukani kidogo kuchukua dagaa. Tutakaporudi huku tuangalie mazingira tunafanyeje fanyeje ili tupate. Mimi nimeamua kubadilika jomba.
Kwa hiyo dukani naenda na shoka hizi na panga au mimi nitangulie nao?
Mimi hata wewe tangulia jomba, uniamini? Uniamini jomba? Wewe tulia. Kama unanisubiria hapo nisubirie. Kama unatangulia tangulia. Wewe tangulia jomba.
Hamna shaka.
Wewe tangulia.
Mimi nitatangulia.
Tangulia.
Nitakusubiria huko.
Haina noma. Si umeona hiyo? Mimi nimebadilika.
Haya, kawalete au kauzwa au?
Haina noma basi.
Mimi nitakusubiria.
Haina noma. Unanisubiria? Ah, wewe tangulia jomba. Haina shida.
Nitatangulia kule.
Haina shida. Wewe tangulia.
Haya.
Haina noma.
Maana hii dunia hii. Mpaka nimwambie kazi mwenza mtoto huyu ndo anasema naenda dukani. Haya bwana. Mimi natangulia.
Hivi wale wana akili gani? Na kwa nini wanashindwa kujifikiria? Yaani kiukweli wamenikosea sana. Wanalazimisha kitu ambacho mimi sikitaki. Kiukweli inaniuma. Na hata sijui nifanye nini kwa sasa. Nakuta nawaza kitu ambacho hata sielewi nifanye nini. Ila siwezi kukubali. Na lazima watanisikiliza. Niwe mdogo niwe mkubwa. Wataelewa tu namaanisha nini. Watanielewa tu. Yaani sipendi sana haya maisha. Mtu unaacha kufikiria cha kwako, unategemea mali ya urithi kweli? Yaani yote ya baba angekuwepo yasingetokea. Yaani asingetokea hata kidogo. Nawaza sana. Sielewi nifanye nini. Natamani ningepata njia. Sijui nifanyaje.
Ndugu yangu. Ndio muda huu saizi, muda ushafika. Namuona yupo kwa nyuma huku. Basi fanya haraka maana muda wenyewe ndio huu. Si unajua tena tukichelewa hapa tena mpango wetu leo utafeli. Ah, hilo haina shida, wewe fanya tu uwai. Sasa sikia. Usisahau ile kitu ile. Sumu. Aya, poa ndugu yangu, poa, haina shida. Poa. Ah, ndio ushafika ndugu yangu eh? Ah, sawa, haina shida. Kama nilivyokuambia kwenye simu.
Ah, mimi nishamaliza kila kitu fresh. Yaani hapa wewe tu.
Sawa, lakini tunaweza tukaenda.
Ah, sawa, twende zetu.
Sawa, haina
Tunapita njia gani?
nao tupite tu huko huko.
Ah, sawa, twende zetu.